Kaunti ya Kiambu ambapo mwanahabari Carol Nderi yupo tayari kuweza kutupokea kutoka eneo hilo. Kwako Carol Nderi. Nderi, nafasi ni yako.
Naam, asante sana mwenzangu Ahmed Darwesh, mkiwa pale Nairobi. Tumekita kambi hapa katika kaunti ya Kiambu, na kwa wale wanaojiunga nasi kwa sasa, tumekuwa tukizungumza na Bwana James Nyoro anayewania kiti cha ugavana hapa katika kaunti ya Kiambu, akitueleza ratiba yake na mambo ambayo anayopangia kwa wakazi wa Kiambu, kwani ni kaunti ambayo huenda inakabiliwa na changamoto kadha wa kadha zikiwemo nafasi za ajira ambazo zimekosekana kwa vijana. Ndio maana hapa katika eneo la kati vijana wamejitosa sana katika mambo ya ulevi na uhalifu, kwani utakumbuka kuwa kaunti hii ya Kiambu inakaribiana sana na jiji kuu la Nairobi. Kwa hivyo changamoto ambazo zinaambatana na miji mikuu ndio hiyo hiyo ambayo hapa wana Kiambu wanakabiliwa nayo. Na basi tukirejelea kuzungumza na Bwana James Nyoro, ataweza kutuambia ni nini ambacho anacho kama mpango wake kwa wakazi wa Kiambu. Bwana Nyoro, nafasi za kazi zimekosekana sana, na pengine unaweza kutufafanulia namna ambazo tunaweza kubuni nafasi za kazi kwa vijana wetu. Ulikuwa umezungumzia masuala ya viwanda na kadhalika, pengine kuna njia zingine zozote ambazo tunaweza kuzitumia pale kutafuta nafasi za ajira kwa vijana ambao wamepotea?
Asante sana. Njia zingine ambazo tunafikiria sisi tukiingia kama gavana tutafanya ni tuone kuwa vijana wetu ndio watakuwa wakitusaidia kutengeneza barabara. Tuna barabara kama kilomita 5,000 na hizo zote tutatengeneza, na vijana wetu tunafikiria ndio watakuwa contractors. Kuna mashule ambao tutafanya rehabilitation, kuna zahanati dispensaries ambao tutafanya, na tunafikiria vijana wetu ndio watakuwa contractors, wachukue hiyo kazi ili wawe wana employ wengine ili wafanye kazi. Hiyo ni jambo la kwanza.
Naam.
Jambo lingine, tungetaka vijana wetu wawe tumetengeneza huge shopping malls karibu na Kiambu. Ruaka ni mahali tutatengeneza shopping mall, mahali ya Dagoretti kwa wakazi wa Karen, ingine ni upande wa Githurai, ili sasa watu wawe wanakuja kufanya shopping upande wa Kiambu.
Naam.
Na tunafikiria tutapata eka kama 50 ili tufungue industrial park ambao mechanics, watu ya jua kali, watu ambao wanafanya vitu kama kutengeneza yogurt, wataletewa vifaa na watafanyia pamoja, ili hawa watu wawe wanajiajiri, wasifikirie tu kuajiliwa.
Naam, swala la uhalifu ni swala ambalo ukisikia neno Kiambu nadhani ni kwa sababu ya kukaribiana sana na jiji kuu la Nairobi, na vile ambavyo tumesema ni kwa sababu ya ukosefu wa kazi. Je, hali ya usalama ikoje katika eneo hili? Kwa sababu ukiangalia eneo la kati kwa jumla, kuna masuala ya makundi haya haramu ambayo yameanza kujikusanya tena katika maeneo ya Kirinyaga na Nyeri. Pale tuna masuala ya Mungiki na Vigilante ambao huzozana kila wakati. Je, hapa katika kaunti ya Kiambu hali ya usalama ikoje? Vijana hawa je?
Tuseme kama Kenya yote, si Kiambu peke yake, hata Nairobi, hali ya usalama si mbaya sana, lakini si nzuri.
Naam.
Sisi tunafikiria tutaangalia mambo ya usalama kwa njia tatu. Njia la kwanza ni kutafutia vijana ajira, kwa sababu vijana wakiwa na kazi kama vile nimesema, wakiwa na supermarkets, wakiwa ndio wanatengeneza barabara, hawatafikiria mambo ya kutokuwa na usalama, kutokuwa wahalifu, kwa sababu watafanya kazi mchana, usiku watalala. Jambo la pili, ni lazima tufikirie kuwa na community policing, kwa sababu watu ambao wanakaa kwa mahali fulani ndio wanajua vijana wale ambao pengine wanakuwa wahalifu. Na jambo la tatu ni lazima tutengeneze, tuwe na policing force ile ambayo mtu akifanya crime akiingia ndani ameingia na atapata vile ametaka.
Naam. Kabisa.
Lakini jambo ambalo tutatafuta ni ajira, kwa sababu akipata ajira, hata hiyo pombe, hata mambo ya gang itatoka. Na jambo la mwisho ni kufikiria mambo ya hizi gang kama Mungiki. Hiyo inakuja kwa sababu hawa vijana hawajapata mambo ya uchumi, wamewachwa kwa uchumi. Jambo la pili, wamewachwa kwa kisiasa. Kwa hivyo ni lazima waingie kwa kisiasa. Na jambo la tatu, tuwapee nafasi waangaliwe, ili wakirudi nyumbani wasaidiwe, waende maisha ya kawaida.
Naam, asante sana Bwana Nyoro kwa kupata wakati wa kuja kuzungumza nasi hapa KTN, na tunashukuru kwa kutushika ugeni hapa katika kaunti ya Kiambu. Asante sana na tunakutakia kila laheri katika uaniaji wako wa kiti cha ugavana.
Asante sana na tunawashukuru. Tunashukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, basi itakuwa vyema iwapo wakati huu tutaweza kupata taarifa ambayo nilikuwa nimeandaa hapo awali, taarifa inayozungumzia ahadi ambazo wanasiasa wamekuwa wakitoa siku nenda siku rudi. Kila wakati ambapo wanatafuta kura huwa wanamimina ahadi nyingi nyingi: tutawapatia kazi, tutatafuta nafasi za kazi, tutakuza kilimo, tutapanua uchumi, tutaboresha shule na kadhalika. Hizi ni ahadi ambazo wanasiasa hutoa miaka nenda miaka rudi, lakini je, kweli wao huweza kutimiza ahadi hizi? Na basi tuweze kupata taarifa ambayo nilikuwa nimeandaa hapo awali. Siku nenda siku rudi, wanasiasa wamekuwa wakitoa ahadi kwa raia kuhusu yale wanadai watafanya pindi watakapochukua hatamu za uongozi. Kwa maneno matamu, viongozi hawa hutoa msururu wa ahadi na kujaza raia na matumaini kuwa maisha yatabadilika pakubwa iwapo watakata kauli na kuwachagua viongozi hao. Katika mikutano ya hadhara, kiongozi baada ya kiongozi husimama kwenye jukwaa na kuwashawishi wakaazi mbona yeye ndiye anayefaa kwenye wadhifa huo. Lakini je, taswira haswa ni ipi? Na ili kutaka kujua iwapo mahitaji ya wapiga kura yametoshelezwa, KTN ilizungumza na baadhi ya wakazi wa Nyeri walioeleza kutamaushwa kwao na viongozi waliofeli kutimiza ahadi.
Nyeri, for example, every leader who comes into power says they will create agro-based industries. Wanasema they will create opportunities for the farmers. But till today, there's no value addition that has taken place. Hakuna nafasi ambazo zimetengenezwa za wakulima ambayo they can access their markets easily. We are still using the old system.
Haswa hapa katika eneo hili la kati, tatizo la unywaji wa pombe linachangia pakubwa katika kukatiza ustawi, kwani vijana wanaotegemewa kutumia mikono yao na akili, wao hao ndio wamejitosa kwenye vileo hivi duni vinavyowafanya kushindwa kufanya kazi au hata kuanzisha familia.
Wanakunywa juu sasa kata kazi hakuna, sasa wamekosa mahali ya kuenda, sasa inabidi tu wakunywe tu, wakunywe tu juu hii kazi ilikosa.
Kama mtu hana kazi, like here, they are cheap, there is cheap alcohol, there is the illegal one, so you'll just go sit and take and take the whole day.
Vijana wameahidiwa kazi, lakini wengi ni wale wanaotapatapa tu bila ya kupata lolote la kufanya. Itakumbukwa kuwa mradi wa kazi kwa vijana ulifeli pamoja na nafasi nusu milioni za kazi ambazo zilikuwa zimeahidiwa.
Kama kazi kwa vijana hiyo iliisha.
Hapa Nyeri tuko na IDPs ambao wako hapa Ruringu.
Hapa Nyeri tatizo la miundo misingi pia limekuwepo, na ikizingatiwa kuwa sehemu kadhaa ni kame kama vile eneo bunge la Kieni, viongozi pale hutoa ahadi za kuboresha unyunyuzaji wa maji, lakini zinasalia tu kuwa ahadi.
Tungetaka viongozi wetu wahakikishe kwamba kahawa yetu inakuwa inatengenezewa hapa, inasiagwa hapa, inapakiwa hapa na inakuwa marketed na vijana wa Nyeri.
Yote tisa, wakati huu ambapo vyama vinazindua manifesto zao na kutaja yale ambayo wapiga kura watafanyiwa.
Kwa hivyo sisi tunalilia kwamba tunataka hizo ahadi ambazo tuliahidiwa isikuwe ahadi sasa, ikuwe ni mambo ambayo itatendwa.
Wapiga kura wenyewe wanatarajiwa kufanya maamuzi kulingana na mipango ya ufanisi iliyotajwa na miungano hii ya kisiasa. Tutaongeza nafasi za kazi, tutakuza kilimo, tutapanua uchumi. Haya tu ni baadhi ya matamshi ambayo wanasiasa hunena kila wanapotafuta kura, miaka nenda miaka rudi. Lakini je, wao kweli hutimiza ahadi zao? Bila shaka kwako mpiga kura itabidi waweke viongozi hawa kwenye ratili iwapo wao walitimiza ahadi zao kabla ya kuwapigia kura. Ni wazi kuwa vijana hutumiwa vibaya na wanasiasa wanapolipwa kuzua vurugu. Hapa katika eneo la kati, makundi haramu ya Mungiki na Vigilante yamekuwa yakizozana, lakini PPO mpya wa eneo la kati Larry Kinkieng alieleza KTN kuwa hali hii itadhibitiwa.
The issue about these illegal groups, the vigilantes and Mungiki or something like that, they are still there, they are placing, and the fear we have is that they are youths and they are small kids from school who are being used by politicians.
Ikiwa kutakuweko na wanasiasa ambao wanapeana wanasaidia vijana wafanye vurugu mahali popote, tungewahimiza kuwa ama tungewaambia kuwa hatutakubali haya maneno.
Asante sana mtazamaji, tumekuwa tumepiga kambi hapa katika kaunti ya Kiambu tukikupasha mengi kuhusu kaunti hii ambayo ina idadi kubwa zaidi ya watu kufuatia au baada ya Nairobi. Na basi tumekuwa tukizungumza na mgombeaji wa kiti cha ugavana ambaye ni Bwana James Nyoro, ambaye ameeleza ratiba yake au mipango ambayo amepanga ili kuweza kuinua uchumi wa eneo hili la Kiambu, ikiwa ni pamoja na kukuza ufanisi na ustawi. Na basi tunaomba using'atuke kutoka kwa KTN, tunazidi kukupasha mengi, tuko katika pembe zote za nchi na tunaendelea kukupasha zaidi. Na basi nimekuwa Carol Nderi hapa katika kaunti ya Kiambu. Tunaomba kuchukua muda wa kupumua kwa sasa. Asanteni sana kwa kujiunga nasi.